Dakika 90, yes, ni kipindi chako bora kabisa cha kuchambua mpira wa miguu hususan Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, na leo tuna matukio mengi ambayo yamejiri kwenye round ya 21 na tutakwenda kuangalia tukio moja baada ya jingine, lakini kubwa kabisa kwa siku ya leo tuko na mgeni wetu hapa ambaye ni afisa mtendaji mkuu mpya wa bodi ya ligi kwa maana ya CEO wa TPLB, si mwingine ni Almas Kasongo. Bwana, mambo vipi mzee?
Safi safi, mambo Kwema kabisa.
Kwema. Karibu sana, tuna furaha dakika 90 kuwa na wewe leo hii.
Asante sana, Shukrani, asante sana.
Na hongera pia kwa majukumu yako hayo mapya.
Hongera sote.
Haya, Kasongo, hebu tuanze kwanza na historia fupi ya kwako, hasa kwenye mpira wa miguu. Ulianzia wapi mpaka hii leo tunakuona uko bodi ya ligi?
Historia yangu ya mpira wa miguu inaanzia katika Chandimu. Inaanzia katika Chandimu na baadaye ikatoka kwenye Chandimu. Napozungumzia Chandimu maana unazungumzia ule mpira wa mtaani.
Yep.
Popote pale mnaweza mkawa mnatembea mko 7 8, mkakutana na wenzenu mnasema hapa kipigwe mechi, Ya, mnakiwasha pale, mpira ukisha kila mtu anachukua shati lake, safari ya nyumbani.
mkakiwasha. safari,
Ya, hapo ndipo nilipoanzia mitaa yetu ya Ilala, Ilala Bungoni kule na Ilala yote kwa ujumla. Lakini baadaye wakati tukiwa shule ya msingi, nafikiri miaka ya 82, 83, 84, ikaja project ya Sports for All. Ilikuwa ni project ya wa Norway kama sikumbuki.
Ndio.
Walikuja Tanzania wakaingia mkataba na serikali, wakawa na hiyo project wakaipa jina Sports for All. Lakini lengo lake lilikuwa limelenga zaidi mpira wa vijana katika shule za msingi na sekondari hapa.
Yep.
Ya, nakumbuka ile project ilikuwa ya miaka 5 kama sikosei. Kwa hiyo zikaanzishwa timu nyingi sana za vijana, nyingi nyingi nyingi. Kwa timu ambazo Ilala nazikumbuka, ilianzishwa African Star, ilianzishwa Da Star, kulikuwa na Young Star, Shauri Moyo, Shangwe, kulikuwa na Simba Kids, Yanga Kids, ya, na timu nyingi za aina hiyo. Kule Temeke kulikuwa na Opeki ambao ndio akina Salvatore Edwardi, kina Peter Nkwela, kina Joseph Mapunda, kina Simon Bute. Alafu Kinondoni tena kulikuwa na Opeki tena nyingine ya Kinondoni, kina Patrick Mwangata wanakumbuka wakati ule. Ya. Kwa hiyo ule mradi wa miaka 5 baina ya Norway na Jamhuri ya Serikali ya Tanzania ulianzisha timu nyingi za vijana. Kwa hiyo mimi nikapata bahati ya kuchukuliwa na timu ya Ilala inaitwa African Star, ambapo uwanja wetu wa mazoezi ulikuwa pale Msimbazi Center, kanisani pale, ya ambao sasa hivi ndio uwanja wa mazoezi wa timu ya Ashanti. Kwa hiyo pale kwa hiyo kwa maana sasa ya mpira rasmi, Yani nilianza kupikwa pale.
Ndio.
Nilianza kupikwa pale na mwalimu mmoja mashuhuri sana katika soka la vijana. Na kama tungekuwa na utaratibu wa kutambua watu wanaoendeleza vijana, mchango wa watu wanaoendeleza vijana, naamini kabisa huyu mwalimu anaitwa Edwin Mloka, jina maarufu Father Black Cheese, kwa kweli angekuwa
na mpaka leo bado anaendelea na shughuli
angekuwa nishani nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo nilianzia, kwa kifupi nilianzia hapo na baada ya kucheza sana hapo, baada tena ya kuwa sasa watu wanatufuatilia, baadaye sasa ukitoka pale maana yake unaenda kwenye ligi za daraja la 4 au ligi daraja la 3. Sasa inategemea na jinsi gani ambavyo umeiva. Kwa hivyo toka pale mimi timu yangu tukaenda 11 Fighter. Yaani ilikuwa kama fida pale sisi tunacheza mapema tukitoka shule, afu kulikuwa na timu pale ya daraja la 4, daraja la 3 tunaitwa 11 Fighter.
Yep.
Kwa hiyo ile 11 Fighter ndio ilikuwa kama fida kwetu. Kwamba ukitoka hapo ukimaliza na umri wako unaonekana sasa upasi tena kuendelea kubaki huko kwenye vijana, unaenda 11 Fighter. Kwa hiyo tukacheza ligi msimu mmoja daraja la 4 pale. Baadaye ikaanzishwa Bomu FC mwaka 89 90 nafikiri, ambayo ndio timu ya nyumbani. Ya. Kwa hiyo baada ya kucheza mwaka mmoja 11 Fighter, Bomu imeanzishwa nayo ikawa imepata bahati, imequalify kupanda ligi daraja ya tatu. Wakaja wakatuchukua vijana wote ambao tulikuwa tunaishi huku Bungoni, wakaja wakatuchukua tukasajili ligi daraja ya tatu Bomu FC. Kwa nikacheza Bomu FC ligi daraja ya tatu 90, 91 nafikiri mpaka 92. Nikapata bahati nikawa nimemaliza kidato cha nne pale Tambaza, nikawa nimeweza kupata division 1. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenda kusoma Shaikom Shinyanga form 5, form 6. Kwa nikaenda Shinyanga kule nikacheza UMISETA mpaka level ya amini level ya wilaya, mkoa, mpaka nikacheza level ya taifa kutokea kanda ya magharibi kule. Ya nakumbuka wakati mimi nikiwa kwenye hiyo timu kakutana na Ali Mayai akiwa katokea Tabora kule akiwa form 1, mimi niko level. Kakutana na nani huyu Moshi, Idi Moshi.
Idi Moshi, eh.
Yes, yeah, kutana na kina Idi Moshi, kakutana na vijana wengi ambao walicheza cheza Milambo, kina Sudi, kina John So, yani wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza cheza Milambo pale. Kwa hiyo tukaenda kucheza fainali za UMISETA kule Morogoro, kanda ya magharibi, hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo nikarudi shuleni nikamalizia mitihani ya form 6. Nilivyorudi sikurudi tena Bomu, nikarudi Pentagoni ambayo ilikuwa inacheza ligi daraja ya tatu. Kwa hiyo nikaendelea na Pentagoni, ambayo Pentagoni hii ilikuwa ni zao la Ashanti, ni zao la Ashanti. Baada ya timu kuvunjika mtaa Morogoro na Utete, ikaanzishwa timu ndio ikaitwa Pentagoni au maarufu Msimbazi Rover. Kwa hiyo nilivyomaliza form 6 nikaja kucheza hapa Pentagoni, kwa maana tukaanzia daraja la 4 tukacheza mpaka tukapanda ligi daraja la kwanza. Ya, kumbuka tunapanda ligi daraja la kwanza mimi nikiwa nimemaliza chuo kikuu.
Ambao kipindi hicho ndio ligi kuu hiyo.
No, bado ligi kuu sasa. Tulikuwa liko kwenye ligi daraja la kwanza.
Okay.
Ya, tulianza daraja la 4 lakini tukawa tunapanda kila msimu, tunapanda daraja moja, kila msimu tunapanda daraja moja. Kwa hiyo mpaka mimi namaliza chuo kikuu tukawa daraja la kwanza. Daraja la kwanza tukaenda kucheza fainali za kupanda ligi kuu kituo cha Mererani Arusha. Kama unakumbuka kuna timu ilikuwa inaitwa Palson ya Baba Askofu, Baba Askofu wakati huo Tanzanite imetema tena, ashikiki mzigo kama wote.
Amejaa.
Yeah, kwa hiyo akapelekewa kituo kule. Wakati huo ni Fati sasa. Mererani kwa mara ya kwanza nimemaliza chuo kikuu tumeenda kule Mererani, ilikuwa Pentagoni kwa maana Msimbazi Rover, tulikuwa na Cosmo, tulikuwa na Biashara Shinyanga, tulikuwa na timu kama 6 hivi katika kituo kile cha Mererani.
Ndio.
Tukacheza yale mashindano pale. Mwenzetu aliyefanikiwa kupanda alikuwa ni Palson. Mzigo alikuwa nao na vitu kama hivi na nini.
No,
alikuwa na timu nzuri, alisajili wachezaji nzuri kwa sababu alikuwa na uwezo na vitu kama hivi na nini. Kwa hiyo wakabahatika kupata hiyo nafasi. 2099, siku ambayo anakufa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, ndio siku ambayo tulikuwa tunamaliza yale mashindano kule Mererani Arusha. Kwa hiyo mimi nilivyorudi sasa kule, tulivyofika Dar es Salaam, nikamwita mwalimu wangu Mbaraka, nikamwambia bwana, mimi nafikiri tena kucheza tena mpira, mimi nafikiri hapa basi sasa nafikiri nahamia sasa katika uongozi. Kwa kasikuta akasema, wewe sasa umemaliza chuo kikuu kweli bwana, embu ingia sasa huku kwenye uongozi tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana ili tuweze kuendelea mbele. Basi kweli nikaingia, wakanipa wenyekiti nikiwa kijana sana. Yani nikiwa kijana sana. Nafikiri kwa wakati huo nafikiri ndio nilikuwa mwenyekiti kijana kuliko wenye viti wote wa timu hizi. Kwa hiyo nikachukua wenyekiti, ile ilikuwa mwaka 99 nafikiri. Mwaka 2000 tukacheza tena ligi daraja ya kwanza. Mwaka 2001, 2002 kama sikosei, wakati Voda wanaingia kwenye mpira, sisi tukawa tumepanda daraja ya ligi kuu sasa hii. Tukapanda daraja ya ligi kuu mwaka ambao tulipanda sisi na JKT Ruvu. Hii JKT Ruvu nakumbuka tangu wapande mwaka huo sidhani kama wameshuka.
Walishuka
hapa katikati ya kwa mara ya kwanza tulipanda nao sisi Pentagon kwa maana ya Msimbazi Rover 2001, 2002 kitu kama hichi nakumbuka, mwaka ambao Vodacom wanaingia kwa mara ya kwanza kwenye mpira. Kwa hiyo tukaendelea pale, lakini bahati mbaya tulikuwa na msimu mzuri, tukapanda tukashuka. Ya tulivyoshuka msimu ule tukaona sasa hapana, Embu sasa Ilala yote tukutane, Tuunganishe nguvu ili tuone sasa tunakujaje kivingine kuweza kuhakikisha timu yetu inarudi tena.
Tuunganishe nguvu.
Ndio tukakutana na Ashanti kama timu ambayo ilikuwa moja, tukasema tofauti zimekwisha, tuunganishe nguvu tupate kitu kimoja. Kwa hiyo tukaungana tukacheza ligi daraja la kwanza. Tulivyocheza ligi daraja la kwanza 2004 nafikiri, tukawa tumepanda. Tukapanda sisi Ashanti United. Tulivyoungana sasa tukasema hii sasa tuite Ashanti United. Kwa hiyo tukacheza ligi daraja la kwanza, na ndio ilikuwa ligi ngumu sana. Yaani katika ligi ambazo nazikumbuka ngumu katika maisha yangu ya mpira ilikuwa ni ile ligi. Matokeo yake sasa ndio msimu ambao tulipanda tena sisi na Kagera. Kwa hiyo Kagera tangu tupande naye 2004 ile 2005 mpaka leo hajashuka.
Hajashuka tena.
Lakini Ashanti wamekuwa wanapanda, Wanashuka, wanapanda, wanashuka.
wanapanda, wanashuka.
Kwa hiyo baada ya kupanda ligi kuu tukawa na timu nzuri sana, tukatengeneza vijana wengi sana. Kama unakumbuka kina Nyoso, kina Baltezi, kina Adam Kingwande, kina Jabili Azizi, kina Ledondo, kina Bakari Kigodeko. Yaani tulikuwa na timu hasa kwamba Ya, kwa hiyo maisha yangu yakaendelea hapo sasa.
Watoto wa mjini.
Yakaendelea hapo. Bahati nzuri baada ya kutoka kwenye vilabu nikaja kuwa mwenyekiti IDFA, katumikia kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Baada ya miaka 2 watu wakasema hapana, wewe hapa sio mahala pako, sisi tunahitaji wewe uwe mwenyekiti wa mkoa. Nikapokea hilo ombi. Tulivyoenda kwenye uchaguzi wa mkoa nikawa nimefanikiwa kupata wenyekiti wa Dar es Salaam. Kupata wenyekiti wa Dar es Salaam tukaendelea kwa kipindi cha miaka 8 mpaka hii juzi nimepata tena nafasi ya CEO. Kwa naweza kuserve kama mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwa kipindi kisichopungua miaka 8. Lakini pia nimeserve kamati mbalimbali za TFF, nimekuwa mjumbe wa bodi ya ligi pia kwa kipindi hiki mpaka napata nafasi hiyo ya CEO. Nimeserve katika finance committee pale ile ya TFF. Nimekuwa mjumbe katika local organizing committee mbalimbali za CECAFA hizi za ile AFCON iliyokwisha. Lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya tuzo kwa maana hizi tuzo za kila mwezi. Kwa hiyo kwa ufupi sana naweza nikaelezea kwamba maisha yangu ya soka Yako hivyo.
ni yako hivyo. Haya bana, hiyo ndio historia fupi ya CEO wa bodi ya ligi Bwana Almas Kasongo. Sina shaka umefahamu ametokea wapi na mpaka kufikia kuwa CEO wa bodi ya ligi. Takriban maisha yake yote amekuwa akiishi kwenye mpira wa miguu. Bahati nzuri ni kwamba ametoka CEO makini kwenye bodi ya ligi kwa maana ya Boniface Wambura, ameingia CEO makini zaidi kwenye bodi ya ligi. Baada ya hilo kwa maana ya kufahamu historia yako, tuje moja kwa moja sasa kwenye majukumu yako haya mapya. Changamoto kubwa ya bodi ya ligi ni ratiba. Imekuwa panda shuka, leo mechi ipo, mechi kesho haipo. Sawa, sasa hivi kuna shida hii ya ratiba pia ya FIFA na CAF imevuruga mipango, lakini unaingia sasa kwenye jukumu hili na umekuwa kwenye bodi kwa muda mrefu, unaingia na mkakati gani kuhakikisha kwamba tunakuwa na ratiba stable ya ligi kuu?
Ratiba imekuwa ni mjadala wa muda mrefu, lakini msingi wa mjadala wa ratiba ni kwa sababu mpira wa miguu ndio mchezo pendwa duniani kama sio Tanzania. Kwa hiyo kumekuwa na huo mjadala mrefu sana wa ratiba, lakini naamini kabisa kwamba tafika sehemu hizo changamoto zote za ratiba zitakuwa ni historia. Mimi naitazama ratiba, msingi wake mkubwa ni kwenye kuto kutekeleza matakwa ya club licensing.
Okay.
Yani ndo naiona ndo nauona shida, yani shida inaanzia hapo.
Shida inaanzia hapo.
Kwa sababu gani? Ukitazama changamoto za ratiba kubwa zipo kwenye viwanja moja, pili zipo kwenye ratiba hizi za CAF na ratiba za FIFA. Lakini ratiba ya tatu ambayo watu hawaioni, changamoto ya tatu ambayo watu hawaioni ni changamoto ya idadi ya timu pia. Timu 20 kwa mazingira tuliyokuwa nayo Tanzania, yani unaweza ukaona kwamba ni timu nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema changamoto iko, changamoto hiyo kwamba Yale matakwa ya msingi ya club licensing kwa vilabu vyetu
Hayajatimizwa.
Hayatekelezwi. Lakini kuna hiyo changamoto ya ratiba za CAF na FIFA. Lakini kuna changamoto hiyo niliyozungumza ya idadi Ya timu.
Ya vilabu.
Umeona? Kwa nini club licensing? Club licensing ipo wazi kabisa kwamba inasema kwamba ili uweze kupata leseni club, ili uweze kushiriki ligi, lazima uwe na uwanja wako wa mechi, lakini pia uwe na uwanja wako wa mazoezi. Yeah. Lakini sasa kinachokuja kutokea ni kwamba vilabu vyetu katika hilo eneo hawajafikia sehemu ya kuweza kuwa na ya kuweza kumiti hilo hitajio, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa vilabu vingi vinavyoshiriki vinakuwa havina viwanja vyao, si ndio?
Kweli.
Sio mbaya, unaweza ukaingia mkataba na kama viwanja hivi vya manispaa, viwanja vya CCM, haikatazwi. Lakini sasa ni jinsi gani huo mkataba utakavyoweza kuheshimika, kuweza kuheshimu zile siku za mechi zenu, si ndio? Na siku za programu zenu ambazo mmesema kwamba labda tarehe 20 mwezi wa 3, labda tarehe 27 mwezi wa 3, labda tarehe 1 mwezi wa 4, hizi siku sisi tutakuwa na michezo. Kwa hiyo katika siku hizi hatutakiwi kuwa na tukio lolote jingine zaidi ya. Kwa hiyo changamoto katika club licensing naiona hiyo kwamba tumefika sehemu vilabu vyetu kwamba havijawa na uwezo wa kuwa na viwanja vyao, lakini hata pia katika hivyo viwanja ambavyo wameingia mikataba na wamiliki bado hawajaweza kuwa na mikataba ile huru ambayo ina specify kabisa kwamba mimi club naingia mkataba na mmiliki katika siku zangu zile za michezo yangu za matukio yangu sitakiwi kuwe na shughuli yoyote nyingine. Kwa hiyo najikuta kinachotokea sasa klabu inasema, mnapomuuliza klabu kwamba utatumia uwanja gani wa nyumbani, anakwambia nitatumia uwanja wa Nyamagana, si ndio? Huu ndo utakuwa uwanja wangu wa Nyamagana. Kwa hiyo sisi mechi zako za nyumbani tutazipanga based on wewe ulivyotuambia kwamba lakini sasa wakati mmepanga tarehe 20 mwezi wa 3 kutakuwa mechi pale ya mwenyeji na mgeni, unakuja kuambiwa kwamba mwenye uwanja tarehe hiyo ana kitu kingine, si ndio?
Ana jambo lake.
Kwa hiyo mnafanyaje? Yani hamna jinsi, mwisho wa siku. Huwezi ukaitoa hiyo timu ukaipeleka Kagera, huwezi ukaitoa hiyo timu ya Mwanza ukaipeleka Dar es Salaam ukasema nendeni mkacheze. Kwa hiyo hiyo ni katika club license. Na mfano mzuri sasa hivi nitakupa Dar es Salaam. Tuna timu ambazo zinatumia kwanza tumebaki na uwanja wa Uhuru na Taifa, si ndio? Azam uwanja wao unafanyia marekebisho. Isamuhyo kule JKT uwanja wao hali ya hewa, mvua na nini, kwa hiyo umekufa.
Unajaa maji.
Kwa tumebaki na Uhuru na Taifa. Kinachokuja kutokea sasa, Dar es Salaam automatically ina timu nyingi katika kila daraja. Katika ligi kuu tuna timu zilizopungua 6. Katika ligi daraja ya kwanza halikadhalika nafikiri ni 6. Huku ligi daraja la pili ziko 4 sijui 5. Ukizijumlisha hizo zote unapata kama timu 14, 13, 15. Zote zinategemea uwanja wa Uhuru na Kwa hiyo inakuwa changamoto kweli.
Uhuru na Taifa.
Na sisi wenyewe nafikiri ni mashuhuda. Hizi wiki inabidi timu zicheze saa 10 Uhuru, cheze saa 1, saa 1 Taifa. Kwa hiyo mkimesi kidogo maana yake ni kwamba mechi zinakufa, inabidi zipangiwe Kwa hiyo kwangu mimi changamoto ya club licensing inapelekea kuwe tuyumbe katika, lakini pia kuna hizi tarehe za CAF na FIFA, si ndio?
Siku nyingine.
Wenzetu wamekuwa wakibadilika mara kwa mara. Mfano halisi kwenye hizi mechi ambazo tunacheza March tarehe 23 na tarehe 31 na Tunisia, Ambao ni back to back.
Tunisia.
Fixture ya kwanza zilikuwa zinaonekana tunacheza Tunacheza mwezi wa 8.
mwezi wa 8.
Lakini kulala kuamka, wenzetu wa CAF wamesema no, tumebadili kalenda yetu, hizi mechi zinatakiwa zichezwe March.
March.
Wakati March sisi tayari tuna fixture yetu pale kwamba inaonekana ligi itakuwa iko on inachezwa.
Na program zetu hapa.
Halikadhalika wenzetu wa FIFA pia kuna zile World Cup qualifier nazo zimeweza kuingia, zimekuja kudisturb ratiba yetu ambayo tulikuwa nayo awali.
Qualifier.
Chani ilipangwa inachezwa Januari, si ndio?
Ndio.
Lakini kulala kuamka, CAF wanasema hapana, hatuwezi kucheza Januari, hayo mashindano inabidi yaende Mwezi wa 4. Lakini sisi tangu mwezi wa 8 tumeshatoa ratiba na tumeshashare na vilabu, tushashare na wadau wetu kwa maana ya broadcaster kama nyinyi Azam na wadau wengine. Mnafanyaje? Kwamba tuseme kwamba tusiende kwenye chani?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Tuseme kwamba tusiende Tunis kucheza hizo qualifiers za AFCON?
Haiwezekani.
Haiwezekani, si ndio? Kwa mnajikuta kwamba hamna jinsi, lazima muweze kufanya mabadiliko katika ratiba ili maisha ya ligi kuu yaweze kwenda sambamba na hayo mashindano mengine.
Kwa hiyo unataka kutuhakikishia kwamba tukipunguza timu kutoka 20 kuelekea 16 ambazo msimu ujao tunaelekea huko, shida hii ya ratiba inaweza isiwepo?
Ya, itapungua. Kwa sababu gani? Hesabu ni rahisi, kwa sababu unapokuwa na timu 20 maanake una michezo 380. Lakini unapobaki na timu 16 maanake una michezo 240. Umepunguza michezo 140. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo yani kuna kuwa na space, lakini pia mnakuwa mko very flexible hata kwenye kupanga ratiba. Kwa hiyo mimi naamini kamati ya utendaji kusema kweli walikaa na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na ligi bora kabisa, kwa sababu kuwa na ligi bora ni pamoja kwenda sambamba na fixture ibadiliki badiliki, timu zikawa na muda pia wa kucheza, mnaweza mkawa mnacheza wiki wiki. Yote ni kuipa timu fursa kujiandaa kutoka mchezo mmoja kwenda mwingine, ili wanapokuja katika mchezo mwingine wawe na maandalizi ya kutosha. Kama kulikuwa na injury pale ndani ya siku mbili tatu zimekwisha, wamerecover na nini.
Watu wakarecover.
Kwa hiyo lengo ni kuwa na ligi bora. Kwa hiyo mimi naamini kwa hivi vitu vitatu, kwa sababu ndo nimeingia ofisini, kwangu mimi ndio priorities, na tutaona jinsi gani ambavyo kitu kimoja baada ya nyingine, kwa maana club licensing tutasimamia, idadi ya timu ndo kama hivyo zinapungua kwa mujibu wa kamati ya utendaji, washapitisha tangu mwaka jana. Lakini pia kuna hilo swala la
Lengo hasa ni kubaki na timu ngapi? Hizi 16 ama tutaendelea kupunguza zaidi?
Hapana, lengo ni kubaki na timu 16.
16.
Yeah.
Umezungumzia swala la viwanja tukiwa tunamalizia hili swala la ratiba. Hamuoni haja sasa TFF kabla ya ligi kuanza vilabu visubmit mkataba wao na wamiliki wa viwanja uliokuwa signed kabisa kwamba tarehe fulani tarehe fulani kiwanja kitakuwa chini ya timu, isije katokea Ijumaa inafanyika tamasha la muziki, Jumamosi uwanja umeharibika, mechi haichezeki. Hamuoni haja hiyo?
Ndio tunakokwenda huko. Ndio tunakokwenda huko. Bahati nzuri hayo mazungumzo yameanza tangu mwaka jana. Yameanza tangu mwaka jana. President Karia aliweza kukutana na viongozi wa chama tawala kwa maana Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao kwa asilimia kubwa ndio wamiliki wa hivi viwanja. Kwa hiyo tumeanzisha hayo mazungumzo na yanakwenda vizuri, na wenzetu ni wasikivu sana, wametuelewa. Kwa hiyo nafikiri tunaendelea na mazungumzo. Katika hatua inayofuata sasa ni kuja na mawazo hayo, kuona jinsi gani ambavyo wenzetu wataweza kushirikiana na sisi ili katika siku zetu zile za ratiba basi tuweze kubaki nazo, unless kuwe na dharura sana ambayo pia tutaomba wawe wanatupa taarifa Mapema.
mapema.
Lakini naamini kabisa kwamba tutakaa na wenzetu, watatusikiliza na hilo tatizo litafika.
Haya, umeingia kwa madarakani, umekutana na sakata la marefa. Katikati hapa hali imekuwa tete kweli kweli. Marefa wamekuwa tuseme wakikosea, wakifanya vibaya. Lakini wakati hayo yakiendelea, mtendaji mkuu wa TFF kwa maana ya katibu Wilfred Kidao akatoa statement kwamba waamuzi wanatudai fedha na mchakato wa kuwalipa na wadai. Kwa tathmini yako Kasongo, waamuzi hawa wanakosea kwa sababu wanadai, kwa maana wanashinikiza walipe fedha zao, ama ni uwezo wao mdogo unapelekea makosa hayo?
Hapana, mi labda nizungumze katika sura nyingine. Kwanza waamuzi hawa kiukweli kabisa, yani niseme wanafanya kazi kubwa sana.
Ndio, ni kweli.
Wanafanya kazi kubwa sana, na binafsi siku zote hata kabla sijawa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, napokuwa na vikao na waamuzi, jambo langu la kwanza linakuwaga ni shukrani kwao.
Kabla ya lawama.
Kwa kazi kubwa ya wanaoifanya. Na TFF katika hilo eneo wamefanya kazi kubwa sana kiukweli, wamefanya kazi kubwa sana kiukweli.
Mimi nilijaribu kuelezea background yangu hapa. Yani nikijaribu kuvuta picha ya huko nilikotoka huko tangu mpira wa Chandimu daraja la 4 la 3 mpaka ligi daraja la kwanza mpaka nimekuwa kiongozi ligi kuu hizi na nini. Kiukweli yani nakiri improvement kwa waamuzi imekuwa kubwa sana.
Kubwa sana.
Yani imekuwa kubwa sana. Yani wakati sisi tunacheza saa nyingine waamuzi da, yani hata unashangaa huyu kweli mwamuzi au ya, yani kwa kweli improvement imekuwa kubwa. Hata nafikiri sisi sote ni mashuhuda. Yani mimi hata sitaki kukumbuka, ya hata sitaki kukumbuka, lakini kwa hiyo nikiri kwamba pamoja na changamoto zote zilizojitokeza bado nikiri kwamba vijana wetu wameendelea kufanya vizuri. Swala la waamuzi ni changamoto, sio Tanzania tu, sio ni changamoto kubwa hata kwa wenzetu huko walikoendelea. Sisi sote ni mashuhuda. Kila siku wanajaribu jinsi gani ya kuondokana na changamoto za waamuzi. Na ndio maana kila siku unaona teknoloji katika swala la uamuzi, mara goal line technology, mara VAR, mara hizi yes za kujaribu kuwasiliana waamuzi.
VAR, Intercoms.
Kwa hiyo ukitazama msingi wake mkubwa, yani wanatafuta jinsi ambavyo waamuzi wasiwe na makosa kabisa, si ndio? Lakini pamoja na teknolojia zote hizo bado
yanakuwepo
makosa. Hivi sasa hivi Uingereza na nchi nyingine za Ulaya zinazotumia VAR, si ndio? Mjadala mkubwa, eh? Wapo wanaosema kwamba VAR iondoke, wapo wanaosema kwamba VAR ibaki. Lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu tu ukitazama msingi wake mkubwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu waamuzi nao ni binadamu. Na sisi watazamaji, sisi mashabiki, sisi viongozi, si ndio?
Ndio.
Sisi tuna faida moja.
Yep.
Sisi tuna nafasi ya kuona replay.
Ndio.
Laiti na sisi tungebaki kama wao pia hatuoni replay. Mimi naamini 100% tungekuwa tunakubaliana na yale yote ambayo yanayotokea.
na maamuzi yao
Lakini bahati nzuri au bahati mbaya, na mimi siku zote nakuwa nazungumza kwamba katika watu ambao kiukweli katika mpira wa nchi hii ambao wamekuwa sehemu ya maendeleo, mimi nasema ni Azam TV. Yani hizi changamoto zote sasa ni changamoto za teknolojia, ni kwa sababu mipira yetu inarushwa.
Tunaona.
Tunaona, si ndio? Kwa sababu mipira yetu inarushwa. Kwa hiyo na ndio maana siku zote linapotokea kosa watu kwanza wanakuwa kimya, si ndio? Wanakuwa kimya kwanza, wanakubaliana na ile situation pale uwanja, maamuzi ya kwanza pale ya mwamuzi, si ndio? Lakini baada ya dakika 7, 8, 9, 10 hivi, kwa sababu kuna viklipu vile replay zile zinaruka na nini, watu kwenye simu, unajua dunia iko kiganjani siku hizi, replay zile na nini, mara panachafuka sasa. Lakini sasa yani hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba hao waamuzi ni binadamu.
Kweli.
Alafu wako katika tukio ambalo kitendo kimetokea kwa mujibu wa taratibu zao na kanuni zao, ndani ya sekunde 6 anatakiwa awe amefanya, Ameshatoa maamuzi.
ameshatoa maamuzi.
Kwa hiyo mzifikirie hizi sekunde 6, si ndio? Anakuwa awe ameshatoa maamuzi na ameshatekelezwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukifika hapo sasa unasema hapana, unasema hapana. Mtu anaweza akawa anafanya, amini ameamua kwa sababu ndio ilikuwa opinion yake kwa wakati ule. Lakini kwa sababu sisi tuna faida ya kuona hilo tukio replay, replay, replay. Tena mtu mwingine hata hiyo replay unasema hebu irudie tena.
Hebu subiri tena.
Hebu subiri, hebu irudie tena.
Na kuelewa CEO. Msingi wa swali langu ni kwamba sawa wanafanya kazi nzuri, lakini je, isije kuwa wanafanya hivi kwa sababu wanataka kufikisha message?
Hapana, hapana, hapana. Mimi sitegemei
kwamba sijalipwa sasa na wakumbushaji hawa wacha ni boronge hapa.
Hapana, mimi sitaki kuamini hilo. Mimi sitaki kuamini hilo. Mimi naamini tu kama ni of course makosa yapo kweli, ya makosa yapo, lakini sitaki kuamini kwamba ni makosa ya makusudi. Ya naamini tu ni makosa ya kiutendaji wakiwa Wakiwa kazini. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na TFF kiukweli tumelichukua hilo kwamba ni changamoto. Kwa hiyo ili kuondokana na hilo, dawa ni moja tu, kuwa na mafunzo mengi, kuwa na semina nyingi, kuwa na workshop nyingi, lakini pia TFF wamekuja sasa na nafikiri kuanzia msimu ujao wamekuja na kitu wanakuja na chombo ambacho kitakuwa kinafuatilia integrity ya waamuzi wetu.
Ndio.
Yani utakuwa labda niweze kusema tu kwamba wakati unataka kuingia kwenye uamuzi na wakati upo kwenye uamuzi, kutakuwa na chombo maalum ambacho kitakuwa kinafuatilia mienendo kwa ujumla ya waamuzi.
Kinakufuatilia kwenye makosa yao hawa waamuzi, hamjanusa harufu ya rushwa?
Yeah. Rushwa ni neno pana, yanazungumzwa hivyo, lakini binafsi sisi kama waendeshaji, yani watu wanabaki kuyazungumza tu huko pembeni pembeni, lakini hatujaletewa hasa kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5 kwa ajili ya mtu fulani na fulani na fulani.
Ushahidi wa moja kwa moja hakuna.
Kwa hiyo yanabaki tu huko pembeni pembeni, yanaongelewa. Kwetu kusema kuja rasmi, na jambo likija rasmi kwetu kwa kweli tutalichukulia hatua, tutalifanyia kazi, tutaona jinsi gani ambavyo.
Itachukuliwa.
Kwa hiyo niseme tu vijana wanafanya kazi kubwa, na kiukweli TFF wamefanya kazi kubwa sana katika ile eneo la marefa. Kama utakuwa unafuatilia, kuna marefa vijana wengi sana ambao wameingia katika msimu huu.
Naona.
Kwa hiyo yote ni kuona jinsi gani ambavyo nakuwa na marefari ambao damu inachemka, lakini sio damu kuchemka tu, wanasimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwenye kanuni za ligi kuu, kanuni ya 34 inasema TFF pamoja na bodi ya ligi itakuwa inapeleka mtathmini wa waamuzi kwenye mechi ambayo wao wataona kuna haja ya kufanya hivyo.
No.
Swali langu, mnatumia vigezo gani kupeleka mtathmini wa waamuzi kwenye mechi A na C mechi B?
Ya, sasa hilo siwezi nikalizungumza kwa mapana na marefu kwa sababu hilo ni la kamati ya waamuzi, lakini kweli jambo la refari sesa lipo na wenzetu walioendelea wenyewe.
La kamati.
Kamishna ni mtawala wa mchezo. Ya, kamishna amwasesi refari. Lakini hapa kwetu kwa sababu ya mazingira tuliyokuwa nayo, kamishna anafanya vyote, si ndio? Anakuwa mtawala wa mchezo, lakini pia anamwasesi mwamuzi.
Yeah. Anamwasesi na referee.
Sasa hilo pia tumeliona, nafikiri katika siku zinazokuja tutatenganisha pia, tutatenganisha. Tukirudi kwenye swali lako la msingi, refari ya sesa. Refari ya sesa anateuliwa na kamati ya waamuzi kulingana na uzito wa mechi.
Wa mechi.
Ya, kulingana na uzito wa mechi. Bahati mbaya sana tumekuwa tufanyi mechi zote kwa sababu ya uwezo pia, kwa sababu ya uwezo pia.
Yeah.
Kwa hiyo hilo eneo pia ni eneo muhimu ambalo nafikiri mwakani na katika ligi zinazokuja ni katika maeneo ambayo yes, yeah, tunatolea.
Tutaliboresha zaidi. Umeishi kwa muda mrefu kwenye ligi daraja la kwanza ukiwa na Ashanti yako, wenyewe wanaita ligi ya gizani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huko kumekuwa na matukio mengi kweli kweli, ya timu kwa timu, waamuzi kwa timu.
Yeah.
Umekuwa sasa na meno zaidi. Ligi daraja la kwanza unaitazama vipi?
Ligi daraja la kwanza kwetu ni priority namba 1. Kwa nini priority namba 1? Priority namba 1 kwa sababu ligi daraja ya kwanza ndiyo fida ya ligi kuu, si ndio? Kwamba unapokuwa na ligi nzuri hapa ligi daraja la kwanza, maana yake utaleta timu nzuri ambazo zinakuja huku kucheza ligi kuu. Kwa hiyo kwenye ligi daraja ya kwanza, pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo, lakini kusema ukweli tunajitahidi sana kuona jinsi gani ambavyo hizo changamoto tunapambana nazo na zinabaki kuwa hizo.
Kuna haja ya kuunda ama kutengeneza dawati maalum la FDL pale kwenye bodi ya ligi.
Hapana, lipo. Kuna ofisa maalum ambaye anadili na ligi daraja la kwanza tu.
Okay.
Ya, kuna afisa maalum ambaye anadili na ligi daraja la kwanza. Mathalan nitakupa mfano wa mechi zilizochezwa wikendi hii.
Round ya 15.
Kule Mwanza kulikuwa na Gwambina na Geita. Na ukiwatazama Gwambina anaongoza, Geita anamfuatia. Wakakutana wenyewe kwa wenyewe. Kule Mbeya EF Kulikuwa na Ihefu na Dodoma. Nao wanafatana katika lile kundi A, si ndio? Kwa hiyo tulichofanya sasa tukasema hapana. Embu tupeleke FIFA referees katika hizi mechi.
Yes.
Ya, tupeleke FIFA referees wakasimamie hizi mechi, wakacheze hizi mechi ili tuweze kuwa na ushindani ulio sawa. Kila mtu aweze kupata haki yake kulingana na uwezo alionao. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi zimekwenda vizuri, zimeisha salama. Kwa hiyo jicho letu kwa kweli liko kwenye ligi daraja la kwanza. Kwa kweli ni ligi ambayo tunaiangalia kwa ukaribu zaidi kwa sababu tunaamini inakuja kuleta timu ambazo zinakuja kucheza ligi kuu. Kwa hiyo tunaitazama kwa karibu na tuko nayo karibu mpaka dakika ya mwisho.
Kanuni ya playoff ambapo wa 16, 15 na 16 kwenda kucheza na mshindi wa kundi A, wa pili kundi A na kundi B. Ligi daraja la kwanza hawana furaha nayo sana hii kwa sababu imekuwa ikiwapa faida zaidi timu ambazo zinatoka ligi kuu. Wanajiuliza kama mtu ameshashindwa tayari kwenye ligi kuu, kwa nini apewe nafasi nyingine? Kwa nini sisi ambao tunapambana kwenda ligi kuu tusiachiwe hii nafasi ya kuingia moja kwa moja? Au kama ni playoff basi tucheze sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa maana wa pili kundi A dhidi ya wa pili kundi B, alafu hawa 15 na 16 pia wakacheza wenyewe. Inawezekana malalamiko rasmi hajafika kwenu, lakini mazungumzo ama manunguniko yamekuwa hayo.
Ya, ukitazama msingi mkubwa wa hiyo modo, ukitazama msingi wake mkubwa, yani ni msingi wa kuleta ushindani. Yani ukitazama msingi wake mkubwa ni msingi wa kuleta ushindani. Ukitazama kule kwenye ligi kuu maana yake nini? Maana yake zinaweza zikashuka timu 6, si ndio? Katika timu 20 zinaweza zikashuka timu 6. Sasa unapokuwa na ligi ya timu 20 zinacheza, lakini wakiwa wanajua kabisa kwamba zinaweza zikashuka timu 6, manake hiyo ligi inakuwa hakuna kulala, si ndio? Na sisi sote ni mashuhuda, unaweza ukaiona ligi kuu sasa hivi, si ndio? Haina mwenyewe, si ndio? Ukizubaa imekula kwako. Kwa hiyo ukitazama msingi mkubwa wa hiyo modo ni kwamba ni kuleta ushindani zaidi.
Okay.
Lakini pia unaweza ukaona huku kwa ligi daraja la kwanza nako wanasema hata mimi kama sikuwa wa kwanza niwe wa pili, ili niweze kuwa na nafasi nyingine, nipewe nafasi nyingine ya kucheza ligi kuu, si ya kujiuliza tena nicheze ligi kuu.
Ya kujiuliza tena ligi kuu.
Kwa hiyo nako huku pia kunakuwa na ushindani wa aina hiyo hiyo kama ambavyo upo katika ligi kuu, kwamba mimi nisipokuwa wa kwanza natakiwa niwe wa pili ili niweze kupata nafasi tena ya kucheza na yule wa tano na wa sita kule kutoka chini, ili naweza nikapata nafasi ya kurudi ligi kuu.
Yep.
Kwa nini nasema hivyo? Mimi mwaka jana nilipewa jukumu la kwenda kusimamia mechi ya playoff Mwadui pale ambayo ilikuwa inachezwa Geita na Mwadui
Ya marudiano ile.
Mwaka jana msimu ulioisha. Mechi ya kwanza Geita ilichezwa Geita.
Yep.
Ilitoka bila bila, hawakufungana. Mechi ya pili walivyokuja hapa Mwadui, si ndio?
Ndio.
Mpaka dakika za nyongeza zile mbili. Baada dakika 90 za kawaida ziliisha, zikaongezwa dakika 2. Geita alikuwa anaongoza 1-1. Tafsiri yake matokeo yangeisha vile, Geita alikuwa anaingia, Mwadui Anabaki.
anabaki.
Lakini bahati mbaya sana kwenye ile dakika nyongeza ya pili ya mwisho zikiwa zimebaki sekunde 2, Mwadui akaweza kupata goli la pili.
Salim
Kwa hiyo bado unaweza ukaona pamoja na kwamba timu ya ligi kuu inacheza ligi daraja la kwanza, lakini bado ushindani ni na hii modo ni modo ya Bundesliga.
Yep.
Wenzetu Bundesliga pia wana utaratibu kwamba wanashuka wawili moja kwa moja, lakini yule mtu wa tatu kutoka chini anacheza na huyu mtu wa pili kutoka hii Bundesliga ya chini.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukaona ni kwamba imetuletea ushindani, kusema kweli imetuletea ushindani.
Sawa.
Yeah.
Katikati hapa wiki iliyopita kwenye ligi kuu lilizuka swala la ambulance ikihusisha klabu ya Ruvu Shooting na Tanzania Prison, na tayari mmeshatoa maamuzi, hongereni kwa hilo kwa sababu mmeonyesha kusimamia kanuni. Lakini imebuka hoja kwamba kwa nini TFF ndio wasiandae ambulance badala ya kumpa mzigo huo klabu?
Narudi tena kwenye club licensing. Ndio maana nasisitiza sana ili tuweze kutoka hapa Lazima tukubali kucomply na club licensing. Kama hatutokuwa tayari kucomply na club licensing, hatuwezi kutoka hapa tulipo.
Ndio.
Na kama kweli tunatakiwa tupige hatua kwenye mpira Tanzania, lazima tuhakikishe kwamba club licensing regulations tunazisimamia, lakini sio kuzisimamia tu, bali pia tunazifata. Mpira ni mchezo ambao unasimamiwa na kanuni, si ndio?
Ndio.
Ya, unasimamiwa na kanuni. Kwa hiyo maandalizi ya mechi kiutaratibu inafanya klabu, haifanyi FA. Lakini kwa sababu ni utaratibu mpya, tunaondoka kidogo kidogo, lazima tuende kwa phase.
Ndio.
Hatuwezi tu tukasema leo kwamba tunakukabidhi huu mchezo KMC, si ndio? Unatakiwa ufanye kila kitu, si ndio?
Ndio.
Tutafika huko, lakini bado tunasema bado lazima tuende hatua Kwa hatua.
kwa hatua.
Hatua ya kwanza ambayo tumesema tuanze nayo, basi hebu at least kwanza tuanze na maandalizi ya ambulance na ball boys, kwamba klabu yenyewe ifanye maandalizi, ihakikishe kwamba kuna ambulance, lakini pia ihakikishe kwamba kuna ball boys.
Ball boys.
Tukasema hebu tuanze na hiyo, lakini changamoto zimekuwa ni kubwa, si ndio? Hata nyinyi ni mashuhuda. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya jinsi gani vilabu vyetu, hata jinsi ya kuwa na ambulance imekuwa ni changamoto.
Shida.
Sasa mimi kwa faida tu ya watazamaji na wasikilizaji, si ndio? Kunapokuwa na mashindano ya CAF au ya FIFA, si ndio?
Ndio.
Yule general coordinator, wenzetu wanatumia general coordinator zaidi kuliko makamishna.
Msimamizi wa kituo.
Yule general coordinator asipoona ambulance mbili, tena wenzetu ni ambulance mbili, asipokuta pale ambulance mbili, yani hiyo mechi imekufa, haichezwi.
Okay.
Umeelewa eh? Na timu mwenyeji umepoteza. Lakini sasa tujiulize kwenye haya mashindano ya CAF ni nani anafanya hayo maandalizi? Ni TFF kwa maana FA ya nchi au ni club?
Nikuulize wewe.
Okay. Ni klabu.
Klabu.
Simba atahakikisha kuna kwa na ambulance, kama ni Simba anashiriki, I mean timu mwenyeji, si ndio?
Kama ni Yanga, kama ni Azam.
Kama ni Yanga, kama ni Azam, kama ni KMC, jukumu la ambulance ni la kwao, jukumu la nani zote pale, Ulinzi na nini,
Ulinzi na nini. Kwa maana yake ni kwamba inawezekana.
Maana yake ni kwamba inawezekana.
Okay.
Na mi napenda kuambia watu kwa faida yani ya nani, ukiona CAF au FIFA wanakuja na jambo kwamba lifanyeni, yani maana yake wamelifanyia sana kazi.
Okay.
Hawajagi na kitu tu hivi hivi. Kwamba wanakuja tu na kitu hivi hivi ili mshindwe au namna gani? Hapana, hata siku moja. CAF na FIFA sio utaratibu wao. Maana hicho kitu wamekifanyia utafiti na wamejiridhisha kwamba kinawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi of course ni changamoto kwa sababu ndio tunaanza, lakini naamini itafika sehemu, au sio?
Yeah.
Vilabu vitazoea na vitafanya hili jambo kwa uweledi. Kwa hiyo hata hiyo changamoto, ya, Yeah.
tutaelewana, maana yake. Tutaelewana. Tuje kwenye masuala ya udhamini. Udhamini tulionao kwenye ligi kuu ni mdogo sana. Kwa utaalamu wako unakuja na mikakati gani kuhakikisha kwamba inapatikana udhamini wa kutosha kwenye ligi kuu?
Ya, miongoni mwa vipaumbele vyangu, kipaumbele kimojawapo ni jinsi gani bodi ya ligi inaweza kuwa sababu ya kuongeza mapato, si ndio? Nilisema pale siku ya kwanza natambulishwa kwamba revenue generation ni miongoni mwa vipaumbele vyangu kuona jinsi gani sasa tunakuwa na wadhamini wengi, lakini sio wadhamini tu peke yake, tunakuwa na watazamaji wengi, watu wanaokuja mpirani, ili kuweza kuwa na mapato mengi, kuwa na vyanzo vingi vya fedha ili kuweza kusapoti hizi shughuli mbalimbali tulizokuwa nazo, mojawapo kama hiyo ambayo inazungumzwa ya kulipa marefa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuomba ya kwanza kuwashukuru wadhamini waliokuwepo. Nawashukuru sana ndugu zetu wa Azam kwa kweli, ya tunashukuru kwa udhamini tuliokuwa nao, lakini pia tunawashukuru ndugu zetu pia wa Vodacom, tunawashukuru KCB na wadhamini wote ambao sasa hivi wameamua kuja kutuunga mkono kwa ajili ya uendeshaji wa ligi, lakini kiukweli bado hawatoshi. Ya kiukweli bado hawatoshi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kwamba milango iko wazi na huku kwenye mpira product ziko nyingi, maeneo yako mengi.
Unaweza ukaja mtu akaingia kwenye eneo la waamuzi, unaweza kaja mtu akaingia kwenye eneo la ligi daraja la kwanza, tuna ligi daraja la pili, lakini bado tuna maeneo mengine. Kwa hiyo mimi nikiri kwamba so far udhamini hautoshi. Tuna kazi kubwa kama bodi ya kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na wadhamini wengi, tunaweza tukawa na vyanzo vingi vya mapato, ili hiyo yote ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza sasa mapato yetu na matumizi yetu ili yaweze kwenda sawa, au ikiwezekana tuwe na ziada pale
Itakapowezekana.
Itakapobidi.
Kuna kamati ya uendeshaji wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72, ndo ambayo imekuwa ikihusika na kutoa adhabu kwa yale matukio ambayo yana comply kwenye kanuni. Unaridhika na utendaji kazi wake?
Yeah, naridhika 100%.
Kumekuwa kuna malalamiko, baadhi ya matukio yanafumbiwa macho na mengine yanaadhibiwa.
Changamoto unayoiona, unajua changamoto unayoiona ni moja tu. Unajua kikao kinapokuwa na maamuzi, maana ni maamuzi ya kikao, si ndio? Yeah. Na sio kwamba yani ninachotaka kusema ni kwamba kikao kinajadili mambo kwa upana wake, si ndio? Lakini mwisho wa siku lazima kuwe na maamuzi, amuzi na kwa hili amuzi hili Ili moja, si ndio?
Maamuzi moja. Moja. Ndio.
Ndio msingi wa vikao. Kwa hiyo mimi naamini kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi bado ipo katika Misingi yake, na msingi wake mkubwa ni kanuni tu.
misingi yake.
Yaani mwongozo wote wa maamuzi yanayofanywa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi, yani msahafu wake ni kanuni, ambazo kanuni hizi zinapitishwa baada ya kila msimu kukaa na vilabu, au sio maana mbalimbali.
Ni kwa kiasi gani, Ni kwa kiasi gani vilabu vinashiriki kwenye kupitisha kanuni? Maana kuna kitu kinashangaza, unakuta klabu inaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na imeandikwa kabisa kwenye kanuni, lakini bado klabu inakuja kulalamika.
Ya, sasa hiyo ndio changamoto, hiyo ndio changamoto, na mimi kila ninapopata nafasi kama hizi, yani waga naitumia hiyo nafasi kuwaomba sasa nyinyi, kwa maana ya vyombo vya habari na nyinyi waandishi, mtusaidie katika hilo eneo. Ya, mtusaidie kwa sababu gani? Kila baada ya msimu na kabla pale ligi kuanza, kunakuwa na vikao vingi vya kuboresha kanuni. Kuna baadhi ya kanuni zinaweza zikaonekana kwamba zinaleta ukakasi, si ndio?
Wanashiriki vilabu, Yani swali langu wanashiriki.
Ndo nakuja huko, zinaleta ukakasi, si ndio? Kwa hiyo kuna kuwaga na kalenda kabisa kwamba tarehe fulani kutakuwa na uboreshwaji wa kanuni za ligi kuu, tarehe fulani ligi daraja la pili, tarehe fulani ligi daraja la kwanza, si ndio? Na tunatoa hayo mawasiliano kabisa kwa vilabu na stakeholders wengine, si ndio? Sasa changamoto sasa ni kuhudhuria sasa hivyo vikao. Yani kwa kweli mwitikio bado uko chini sana. Labda kwa hizi changamoto ambazo zinajitokeza na kwa msaada wenu nyinyi vyombo vya habari, au sio maana, na waandishi, kama mnaweza kutusemea sasa itakapofika ule wakati kwamba tunapotangaza kwamba kuna maboresho ya kanuni, kwa tutakuwa na kikao cha na vilabu vya ligi kuu, ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili, ni wajibu sasa wao kuleta mtu au kufika kwa upamoja wao ili kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukazichambua kanuni, tukasema kanuni gani inatoka, kanuni gani inabaki, kanuni gani tunaongeza, kwa jambo moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na kanuni ambazo zinakuwa solution katika huu mpira tunaoongoza. Yaani tusiwe na kanuni ambazo ni tata, lakini kanuni ni muunganiko wa mawazo ya vilabu, sisi viongozi na hata stakeholders pia wana hiyo window pia, kwamba kama unaona kwamba kanuni fulani haifai, hebu tuandikie and then sisi kwa hiyo nawaachia hii changamoto sasa, nyinyi mtusaidie wakati mtutangazie, tuhamasishane ili tuweze kukutana, tuweze kuwa na kanuni bora ambazo zitakuwa msaada katika mpira wetu.
tutajadili na Sawa, na sisi Kwenye kumalizia malizia, Almas Kasongo, kanuni ipo wazi kuhusiana na wachezaji wa kigeni na mmeweka vigezo pale.
Mchezaji anayesajiliwa basi awe anachezea timu yake ya taifa au anatoka kwenye ligi ya nchi yake. Lakini kwa siku za hivi karibuni, hasa msimu huu, tumeshuhudia wachezaji wengi wa kigeni wenye viwango vya kawaida sana. Sijajua mnatakiwa mfanye nini kuhakikisha kwamba kanuni hii inafuatwa kwa vitendo. Wachezaji watakaokuja kigeni basi wawe na thamani ya wachezaji wa kigeni.
Ya, sasa mimi nafikiri msingi wake kama ulivyosema ni kusimamia kanuni tu. Ya, kwa sababu nitakuwa mtendaji mkuu wa bodi ambaye kama sisimamii kanuni, maana yake nitakuwa siitendei haki bodi, si ndio? Kwa hiyo kanuni zipo kama ulivyosema, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikazungumzia hayo ya nyuma, nitazungumzia haya yanayokuja ambayo ninakuja kukutana nayo. Kwa hiyo kanuni zipo kweli na mimi nakiri zipo. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu nafikiri ni kusimamia tu hiyo kanuni, kuona jinsi gani ambavyo sasa tunakuwa na wachezaji ambao wanaingia nchini kwa mujibu wa kanuni ambazo tulizojiwekea. Kwa hiyo lakini jingine ni waase hawa ambao sasa wanawaleta wachezaji, au sio? Mimi naamini kabisa kama watatumiwa watu sahihi, na mimi tutaletewa wachezaji sahihi pia. Kwa hiyo hizo idara za ufundi na nini kama zitaweza kufanya kazi zake kwa mujibu wa taratibu walizojiwekea, naamini kabisa kwamba tutapata watu sahihi. Kwa hiyo niseme tu kwamba labda kuanzia msimu ujao ni kwamba tutazisimamia kanuni kama zinavyosema ili kuweza kuwa na wachezaji bora kama ambavyo tulizingatia katika uundwaji wa kanuni zake, si ndio? Unapounda kanuni, maana yake unaposema kwamba nahitaji mchezaji ambaye labda yuko timu ya taifa au labda mchezaji ambaye at least anacheza katika ligi fulani fulani fulani, hata kama yuko timu ya taifa, tukiamini hizo ligi ni bora. Kwa hiyo akija kwetu huku tunahitaji vijana wetu, au sio, maana wenzetu waweze kujifunza kutoka kwao.
Wajifunze kutoka kwake.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tutasimamia hizo kanuni kuhakikisha hizi changamoto ambazo zinajitokeza sasa hivi hazijirudii tena.
Kwa ufupi tu, uwanja wa Sokoine Mbeya ulifungiwa na ukarabati umekamilika. Mipango ikoje? Mmeshaupitia na kuruhusu ama bado?
Uwanja uko vizuri. Hata leo nilitumiwa hizo picha na mkaguzi. Kwa hiyo naamini kesho Mbeya City watakuwa katika uwanja wao wa nyumbani Sokoine wakicheza na Lipuli pale.
Okay.
Ya, kwa hiyo na umekuwa mzuri kuliko vile ulivyokuwa kiukweli. Ya, umekuwa mzuri kuliko vile ulivyokuwa, yani unatamanisha. Ya, kwa hiyo naamini ya hizo changamoto zimekwisha, uwanja uko vizuri na kesho tarehe 18 Mbeya City watacheza mechi yao ya nyumbani pale na Lipuli.
Na Lipuli. Na la mwisho kuhusiana na tuzo msimu huu, mipango ikoje? Tuzo zitakuwepo? Maana mwaka jana ilipita kimya kimya.
Ya, mwaka jana ilipita kimya kimya kwa sababu hatukuwa na mdhamini. Hilo tukio la tuzo uaga mdhamini analikava. Lakini mwaka huu tuna mdhamini wetu Vodacom Premier League kama ambavyo nyinyi sote mnajua. Kwa hiyo tuzo za msimu huu zitakuwepo na naamini kabisa zitakuwa katika kiwango kile ambacho sote tunatarajia kuwa. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu mpaka hapo tutakapoenda kwenye hilo tukio, na mimi tutakuwa na tukio zuri kuliko matukio yote ambayo tumepata kuona.
Neno lako la mwisho kwa vilabu na wadau wa mpira wa miguu Tanzania.
Neno langu la mwisho kwa vilabu, la kwanza ningependa vilabu vijaribu kuona jinsi gani sasa tunatoka hapa kujielekeza kwenye club licensing regulations. Na club licensing regulations kwa maana ya vilabu ni msaada mkubwa sana. Ya, ni msaada mkubwa sana kwa sababu ukiwa na club licensing regulation maana yake vitu vyote, kuna youth program zimeelezewa humo, kuna mambo ya viwanja yameelezewa humo, kuna mambo ya uongozi na utawala wa timu kwamba viongozi na watawala waweje, wana sifa gani, si ndio? Zimekuwa very clear. Lakini pia club licensing imeelezea jinsi gani swala la fedha, kwa maana hizo financial criteria, jinsi gani ambavyo mtakuwa mnakuwa na vyanzo vingi vya mapato kama ambavyo ulivyoniuliza, lakini jinsi gani mnazitunza hizo hela, lakini jinsi gani ambavyo mna ripoti hizo taarifa zenu za fedha, kuwa na hizo audited reports pia na vitu kama hivi na nini. Lakini kitu kikubwa ambacho Nimekipenda katika hilo eneo la financial criteria, inasema iko wazi kabisa, inasema kwamba klabu yoyote ambayo itakuwa na deni na mtumishi wake au mchezaji kabla ya msimu kuanza, maana yake hiyo klabu haiwezi ikapewa leseni ya kucheza ligi.
Ligi.
Kwa maana yake nini? Yaani tafsiri yake ni kwamba klabu inatakiwa iwe free from arrears, yani inatakiwa iwe haidaiwi na mchezaji wala mtumishi wake. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani
Na ikifuatishwa hiyo, Kasongo, ni kuhakikishie tu vilabu vingi vitakosa leseni. Hiyo iweke kabisa.
Hapana, hapana, mimi sitaki kuamini hivyo. Yeah, mimi sitaki kuamini hivyo. Mimi nataka kuamini ni elimu tu. Yaani sisi tukishirikiana kwa maana ya bodi, TFF na nyinyi vyombo vya habari na waandishi wa habari, yaani tukishirikiana, tukitengeneza utaratibu wa kuelimishana, si ndio? Kufahamishana, mimi naamini tunaweza kufika huko. Of course ni changamoto kweli kwa jinsi vilabu vyetu vilivyo, lakini naamini tukitumia fursa ya kuelimishana, fursa ya elimu, naamini tunaweza tukatoka hapo.
Na ni lazima kuna watu pia waumie kwenye hili
Of course, of course.
ili mpige hatua kwenda sehemu moja, ni lazima kuna watu waumie.
Yeah, oh yes, exact. Sahi kabisa, yeah. Nakubali. Yes.
Kama hili swala la ambulance, ameumia Ruvu Shooting, kwa hiyo vilabu vingine vitaona kama hili jambo liko serious.
Yes. Yeah, sahi, sahi. Yeah.
Kwa hiyo kwenye hili pia ni lazima kuna watu waumie, kuna watu wakose leseni, ndio ambapo swala hili litachukuliwa kwa umakini.
Yeah. Waumie, sahi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Almas Kasongo kwa muda wako.
Asante sana. Nashukuru sana. Yeah, nashukuru.
Muda umekuwa mchache, mambo ni mengi.
Yeah, nashukuru.
Kumbuka tu ligi kuu ni dude kubwa hivi, linahusisha vitu vingi.
Ni kweli. Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwa muda huu umekuwa ni mchache kuzungumza na CEO mpya wa bodi ya ligi, lakini kwa kuwa yuko hapa nchini Tanzania, tutaendelea kumwalika hapa tuzungumze naye masuala mengi kweli kweli kuhusiana na ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili.
Ni kweli. Yeah. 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 Yeah.
Bana, jitahidini FDL ipate udhamini msimu ujao.
Kabisa, kabisa ndio tunachojitahidi. Yeah, najitahidi.
Jitahidini, moja kati ya ligi nzuri, ligi yenye ushindani, ikipata na udhamini itakuwa madhubuti sana.
Kabisa, najitahidi. Oh, shukrani sana.
Bana, mimi nikushukuru na karibu tena.
Asante sana, sana sana. Asante sana. Is my second home hapa bana.
Bana, tuna second home, eh?
Hapa mimi ni second home.
Bana, tumemalizana hivyo na Almas Kasongo na tunakwenda break.
Haya, asante. Shukrani, asante.
Tukirejea na kuja kuungana na wachambuzi wetu hapa Jesse Mukami na Rashid Sefu na kwenda kuangalia tu matukio mbalimbali ya VPL hasa raundi ya 21 na 22. Tumerejea tena, yes, baada ya kumalizana na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, na sasa nimeungana na wachambuzi wangu hapa Jesse Mukami pamoja na Rashid Sefu na kwenda kuiangalia ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Bana wazee, mmependeza, nahakikishie tu, ila Jesse umependeza zaidi.
Ah, asante. Asante. Asante sana.
Kuna mtu hajapendeza sana. Bana, tuanze na mechi ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison, mechi ambayo imechezwa weekend hii ikimalizika kwa sare ya 0-0. Yanga wakimaliza mchezo huo na shuti moja tu langoni ambalo limelenga lango, kwa maana shots on target. Jesse Mukami, hii ina maana gani? Safu ya ushambuliaji ya Yanga ilikuwa mbovu ama Prison walikuwa wazuri kwenye kulinda?
Hasa mimi nitaweza kusema Yanga au strategy iliyotumika, mpango uliotumika wa Yanga dhidi ya Prisons haukuwa mzuri kabisa. Sawa, unajua ni rahisi mtu kutaka kukimbilia kwamba Niyonzima hayupo, lakini for me pengo kubwa ilikuwa ni Ditram kuto kucheza upande ule wa kulia kwa sababu kachezeshwa kule Tariq Seif upande wa kulia.
Yes.
Tariq Seif ulimuona mzito. Mzito, mchezeshe pembeni, alafu huku Bernard Morrison ambao upande wa kushoto yeye hafanyi mikimbio yoyote ku attack uwazi uliopo nyuma ya defense. Yeye anataka mpira uje mguuni ndo ampite mtu. Kwa hiyo alihitaji speed upande mmoja wapo angalau. Na Ditram amekuwa anabadilisha mchezo hasa anapokuwa anaingizwa, unamuona mara kadhaa akiattack space upande wa kulia.
Yeah.
Kwa hiyo ile ndio ilikuwa ni shida. Kila kitu kinafanyika mbele ya Prisons. Yaani Morrison anapokea mpira mbele ya mabeki.
Yeah.
Nani Tariq Seif mbele ya tena hata ukimwambia bwana kimbia hapo mpite mtu hawezi. Ikpe na yeye in front of the defense.
Yeah.
Ukifanya hivyo kutengeneza chances ni jambo gumu gumu sana.
Gumu.
Na hata basi ukisema angekuwa na kina Niyonzima Utengeneze ile uwazi ambao unahitajika pale. Unahitaji mtu anayefanya hiyo mikimbio huko ili akivutavuta beki then mnaanza kupata pesa. Alafu pamoja nani Mapinduzi Balama naye ambaye anatoa pasi, anafuata mpira. Yaani everyone akae karibia na mpira. Kwa hiyo namna ya kutengeneza mianya kwenye safu ya ulinzi ya Prisons ilikuwa ni ndogo, alafu ni ngumu.
ndogo,
Sasa Tariq Seif ulikuwa unafikiria labda maybe angekuwa labda anacheza 442, Ikpe na Tariq Seif labda katikati. Mara kwanza ulikuwa unafikiria hivyo. Alafu Morrison na Balama maybe wacheze Pembeni.
pembeni.
At least basi tena unampa kabisa Balama. Najua maybe unaweza usiwe mtu wa kudribble, lakini si to stretch, tuna watu warefu wanapiga vichwa. Tuhakikishe tunapiga mitungi mingi iwezekanavyo kwenye nani box hapo. Na in fact Prisons, especially in the first half, wao ndio walikuwa wanatengeneza chances, umeona? Wao ndio walikuwa wanafanya hizo runs hasa wale wa pembeni wakifanya, umeona hapo, just mtu anaendelea kukimbia, nipe mpira ni attack space, wakawa wanatengeneza. That's what Yanga hawakufanya. Kwa hiyo it became easy for Prisons kuweza kulimit kile ambacho Yanga wanajaribu kukifanya. Kwa hiyo mimi nadhani Luka Mayel ali unaita ni overestimate, yani kuthamini wachezaji, kuwapa thamani kubwa kuliko uwezo waliokuwa nao kwa mbinu walizozichagua.
Waliokuwa nao.
Kama bwana Tariq Seif kucheza pembeni ilikuwa dakika za 5 za mwanzo tunamwona bwana jamani mzito, tubadilishe mtu mwingine aende that way, ikawa imewafanya ikawapa mchezo mrahisi Prisons.
Kwa maana hiyo ni kwamba hatuwezi kumlaumu Yikpe, maana baada ya mechi hii ambayo ni mechi yake ya kwanza anaanza tangu asajiliwe na Yanga, amewachefua kwelikweli wana Yanga. Kwa hiyo kwa mchezo huu maana yake hatustahili kumlaumu Yikpe kwa maana ya formation ambayo aliitumia kocha.
Actually Ikpe ndo alikuwa katika wachezaji wazuri especially the first half. Ikpe ndo alikuwa unamwona anakaba, anarudi, ana cover eneo kubwa la uwanja pale trying kuhusika. Yaani unajua maneno ya Guardiola alikuwa anamlalamikia Aguero kwamba sitaki ni kuone unahusika kwenye mchezo pale tunapokuwa tuna mpira tu. Nataka kwamba tuhusike hata kama hatuna. Ikpe alikuwa anakimbia, ana chase down. Nakumbuka tunaangalia, tunasema angalia tofauti ya Ikpe na hata Morrison anachangia sana kwenye mpira. Sometimes ukiwa star unaweza ukaambia bana majukumu ya kurudi nyuma usionayo ili tukutumie zaidi. Kwambia angalia the difference. Mpira ukipotea unaona Ikpe anarudi, anapanda, mkimbiza beki. Kwambia angalia wengine hawafanyi hivyo. Kwa hiyo Ikpe was trying na several times anaweza akipata mpira unahitaji partnership kwa sababu wewe mwenyewe na aina yake ya alivyo ya mwili, you don't expect Ikpe afanye mikimbio nyuma kwa kiwango hicho na kwa wingi ambao wanafanya labda wakina Nchimbi. Kwa hiyo mimi nadhani Ikpe kwenye huu mchezo ukimlaumu, in fact tulikuwa tunaongea hapa, angalia service iliyopo. Unaona kuna mtu yote anafika kudistribute mpira, kufanya crosses ilikuwa hakuna.
Hapana.
Kwa hiyo it became, unaona crosses zinapopigiwa mbali kabisa kule, yani hata kuprogress na mpira ufike pembeni ilikuwa ngumu.
Ngumu.
Kwa hiyo you don't blame Ikpe. Actually mtu anayemlaumu Ikpe siku hiyo labda ana lake jambo. Kama ungekuwa mtu wa kumlaumu ungesema bwana, sasa nilikuwa nauliza mbona watu sisikii mtu anamlaumu Tariq Seif ambao mpira kule ukifika hauendi popote. Kwa hiyo unahisi tu labda sometimes kuna mtu una nini damu mbaya wanaita Hiyo.
Damu mbaya, damu ya kunguni. Yanga inatengeneza mashambulizi yake kupitia kwa Morrison. Yaani ni kama wanamtegemea yeye tu. Mipira yote ikipatikana inapigwa kwa Morrison. Hata Juma Abduli huku akitaka kupiga cross anapiga cross ya kuhamisha upande kuja kwa Morrison. Mimi ndo nimeona hivyo ama ilikuwa hivyo?
Actually kwa mechi ya Tanzania Prison, Yanga ilikuwa inatengeneza mazingira ama mashambulizi kwa njia hiyo, na kulikuwa hakuna namna yote isipokuwa ni kumtazama Morrison katika watu watatu wa mbele maybe Tariq Seif yeye mwenyewe, Bernard Morrison pamoja naye Yikpe, kwa sababu Yanga alikuwa anahitaji kitu extra, alikuwa anahitaji mtu ambaye anaweza kuleta kitu cha tofauti, kwa sababu Prison walikuwa muda mwingi walipokuwa hawana mpira walikuwa na watu zaidi ya 6, 7 mpaka 8 katika karibu na lango lao.
Morrison.
Hasa unahitaji mtu ambaye ana vision ya tofauti na wachezaji wengine wa mbele ambao wanaweza kukaa na mpira wakawa na jicho la tofauti. Na of course Morrison ndo alikuwa threat kwa upande wa Prison. Hiyo shot on target tunaizungumza ameipiga Bernard Morrison. Penalty ambayo wameipata Yanga wameipata kupitia Morrison, kwa sababu wakati ambapo alipokuwa na Ditram maybe alipokuwa anacheza sometimes alikuwa anacheza Kaseke upande ule, sometimes mchezaji mwingine yoyote hukuwa kuna Tofauti unaiona, kulikuwa kuna balance.
Kwa Bernard.
Mpira ukionekana kwa Morrison wamekaba zaidi, unatafuta njia ya kushambulia upande wa kulia.
Yeah.
Na nakumbuka kuna mchezo ambao Ditram aliingia akapiga pasi kutokea upande ule
Mara mbili tena amefanya.
Nakumbuka hata Molinga alisha kufunga goli kupitia cross ikapiga upande ule.
Mara mbili na hizo
Mchezo ambao aliwafunga Tanzania Prison, penalty ambayo inapatikana, cross penalty ambayo inapatikana, cross ambazo zinapatikana, build up yake zimetokea upande wa kulia. Lakini this time walikuwa hawana mtu ambaye alikuwa ambaye ni threat kwa upande wa mwisho wa Yanga, kwa maana wa mbele watu watatu, isipokuwa alikuwa ni Bernard Morrison. Kwa hiyo always walikuwa wakitafuta mpira, wanamtafuta mtu ambaye anaweza akaleta utofauti. Na ilikuwa rahisi kwa Prison kwa sababu kwenye akili yao Prison walishacheza na Morrison, kuna kitu aliwafanya ambacho kilikuwa gumzo kwao na tayari waliona hawakupendezwa nacho.
Hawakupendezwa.
Kwa hiyo all the time walikuwa wanajua, walitengeneza mkakati wa kummark Morrison. Kwa hiyo Yanga walipokosa plan B ama njia nyingine ya kutafuta nani anaweza kuataki upande mwingine, ikawa tofauti. Kaseke akaingizwa upande wa kulia, still kitu kikaendelea vile vile, akashindwa kutoa utofauti. Ngasa aliingizwa labda jaribu kufanya kitu katikati, Katikati muda mwingi alikuwa na operate na hata kuna shuti ambayo alipiga liligonga mwamba, akawa bado ameshindwa kufanya hivyo.
Akarudi katikati, in fact.
Kwa hiyo kwa mchezo ule kulikuwa hakuna namna, ilibidi wamtazame Bernard Morrison kuprovide pace na kitu cha utofauti, na ndio maana alionyesha ubora wake katika best ambayo alijaribu kufanya, lakini mwisho wa siku haukuwa katika upande wake kwa sababu amekosa mkwaju wa penalty. Penalty madhambi alifanyiwa yeye, na mwisho wa siku ulimuona Morrison akapaniki sasa, kwa sababu Tanzania Prison walikuwa yani walikuwa wamempania, wanafika, wakifika wanafika kweli, hawakumpa ule urahisi ambao alikutana nao mara ya kwanza.
Wanafika.
Yani Tanzania Prison ambao Morrison alikutana nao kwenye mchezo wa FA, kwa maana Azam Sports Federation Cup, sio Tanzania Prison ambao walikuwa wanamkaba kwenye mchezo huu wa ligi wa raundi ya pili. Walikuwa ni watu tofauti, muda wote walikuwa wanamtazama kama mchezaji threat kwa upande wao, na wakafanikiwa kwa asilimia kubwa.
Alafu just to say kitu, kwa nini kwamba wanamzidia sana Morrison huku? Yanga wanavyocheza wanamfikishia mpira winga, alafu hakuna sijui fullback labda anakuja kutoa support, overlapping runs nyingi.
Kusupport.
Sasa upande wa kushoto.
Yeah, mara nyingi ni kwamba unacho wanasema in isolation, unatengenezewa wewe utumie uwezo wako one on ones. Kwa hiyo
Kukabwa alikokabwa ndo kulimfrustrate ikamkuta anacheza madhambi Morrison. Kabla ya tukio hili la kumpiga kiwiko, lakini alionyesha kadi ya njano. Kwa hiyo alikabwa kiasi kwamba akavurugwa.
Mimi nadhani acha kukabwa mpaka kuna kuvurugwa. Mimi nadhani kuna zile kuna ni jumla kwamba kuna madhihaki walishaanza ile kama kuzozana mwanzoni kule kabisa, ile nadhani ikaanza kuleta, unaonekana kabisa ni mtu ambaye hapendi kuchokozwa.
Ona matukio yote.
Unajua, ana hasira za karibu yani. Kwa hiyo kwamba ukimweza sehemu atataka alipize.
Na ni mtu ambaye anahitaji kuenjoy football. Kwa hiyo ukimkaba sana
Sio kumkaba tu, yani umkabe alafu umseme seme. Unaona alikuwa unamkaba unamfuata kama yule alivyokosa penalty akamnenda kamsema sema. Unaona ana react. Kwa
Ingawa alikuwa elewi najua. Sababu
hata kama sawa, hata kama haelewi, lakini anajua unachotaka kumaanisha. Unajua some vitu vingine ndio ile expressions za nyuso na nini za uso zinakuonyesha, zinakuwa body language ile inakupa message yenyewe. Kwa hiyo ilikuwa unamuona kabisa. Yaani ukimchokoza Morrison anakufuata, yani confrontation haogopi.
Anajaa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni baya actually. Sasa hapo ameonyesha kabisa kwamba kumbe tunaweza tukamtoa mchezoni huyu. Unajua otherwise tulikuwa kama wachezaji wale wengine wa tunaonaga wenzetu wa Ulaya, ukiwa mchezaji mzuri unajua utakatwa. Katwa, wewe kazi yako bana, refa vipi? Humjibu huyu anayekukata.
Mpinzani wako.
Kwa hiyo ni jambo la kudeal naye kwa sababu hapo amewapa silaha wa mkaba, wa mtu anamkaba naye mkatekate, afu kishamkata zozana na nini, sema labda ndio hivyo, anaweza mchezaji hata mwingine anakuambia yule aliyetoka ni nani aliyetoka wa Prisons, damu anafuja damu yule kwenye pua. Anakuambia ndio kuna gharama sometimes unaweza ukamfanya hivyo akakupata kiwiko. Refa asione.
Yote kwa yote, Rashid Seif, kwa ufupi tu, kwa mechi hii tunailaumu Yanga kwa poor performance ama tunawapongeza Prison kwa ulinzi madhubuti?
Kwa upande wote Prison wameweza kurekebisha baadhi ya makosa yao. Walifungwa mara ya kwanza kwenye ligi, wakafungwa mara ya pili kwenye Azam Sports Federation.
Mara ya tatu wamejifunza wakajua jinsi gani ambavyo wanatakiwa wacheze na Yanga na wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, lakini at the same time Yanga pia wanatakiwa waangalie kwa nini walishindwa kufunga ule mchezo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambao walicreate nafasi ambazo ilikuwa ni chance yao kuenda kufanya vizuri, wakishindwa kuyatumia nafasi hiyo. Kwa hiyo utampongeza Prison kwa kufanya kwake vizuri, pia utamlaumu Yanga kwa njia ambayo ame approach game na kwa njia ambayo wameshindwa kucheza katika ule ubora ambao tumewazoea kwa kipindi cha karibuni. Na ndio maana naona Luc Eymael baada ya mchezo huu pengine akarudia kikosi ambacho alipata nacho matokeo kwa mechi kadhaa hapa mfululizo, kwa sababu ndicho ambacho amekuwa akiamini.
Shots on target yenyewe ndio hii tu ambayo alipiga Morrison.
Ambayo Prison alifanya makosa na ndio alipiga huyo huyo Bernard Morrison ambayo tulikuwa tunamzungumza.
Tena lakini ilikuwa ni mbali kweli, anamuona nisema angefunga tungeweza kumlaumu kipa wa Prison zaidi kuliko ingawa sasa hivi Morrison
Yeah.
Jeremia Kisubi.
yupo kwenye chat, kwa angeweza kujua ukiwa kwenye chat hivyo ukifanya chochote utaambiwa Morrison hatari, lakini na place like that angefunga, unataka kumlaumu the goalkeeper, either positioning yake isingekuwa nzuri.
Yeah.
Kwa sio clear cut chance ukiacha the penalty.
Umeona mpira mwingine huu hapo, kachukua kupiga shuti analetewa tena mpira mwingine upande ule ule na ana watu wawili.
Unaona tena there's no one anafungua.
Ana watu wawili.
Umeona hakuna mtu anaenda kumsupport pale, unaachwa in isolation.
Yeah.
Ndio hicho tunachosema. Sasa kama hakuna upande wa pili mtu ambaye mwenye uwezo wa kuweza kumudu one on one situations hivi, wanafeli kabisa. Kwa ndio maana nasema haiku make sense kwa Stella anaocheza Luc Eymael kumweka Tariq Seif upande wa kulia. Alafu Ngasa anaingizwa kipindi cha pili, badala ya kumng'ang'aniza kaa pembeni Ngasa. Tukamwona Ngasa naye anarudi central, maeneo ya katikati.
Katikati.
Haiku make sense, unamlazimisha Kaseke abaki pembeni wakati unajua kabisa unahitaji mtu mwenye speed kwenye sehemu moja ambaye anaweza at least basi kupitia hiyo kasi yake, kama hamna chenga sana, anaweza ka take on the defender.
Kuna kitu mimi nakiona Morrison kama amewazidi wenzie viwango kwa gap kubwa sana, na ndio maana inapelekea inaonekana kama anacheza peke yake.
Unajua wanasema ukitoka nje ama ndio principle ambayo ya kawaida, ukitoka nje kwenda kumsajili mchezaji nje ya Tanzania ambao una wachezaji wengine wanacheza katika eneo lake, maanake huyu alete kitu cha tofauti na wachezaji ambao uliowaacha katika eneo lake ambalo wanacheza, na ndicho ambacho amekileta Bernard Morrison.
Waliopo.
Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanacheza katika eneo lake walikuwepo, wameondoshwa kwenye klabu ya Yanga, walisajiliwa na Mwalimu Mwinyi Zahera kwa sababu walikuwa hawana utofauti au maybe walikuwa chini zaidi ya hao ambao waliwaachwa.
Wazao waliopo ya.
Baadaye wakaonekana Ngasa ndio wapo vizuri, hawa kina Sadney Urikhob wameondoka. Hawajaondoka kwa sababu ya kitu chochote isipokuwa performance yao ilikuwa mdogo.
Uwezo mdogo.
Kwa ile dhana ambayo mchezaji wa kigeni akitoka nje akija ndani awe na performance nzuri kuliko hao wa ndani, ndio ambayo tunaiona kwa Bernard Morrison.
Haya, hiyo ilikuwa ni mechi kati ya Yanga na Tanzania Prison, sare hiyo ya bila bila. Balaa jingine lilikuwa kule mkoani Iringa, Lipuli FC dhidi ya Simba, Simba akibuka na ushindi wa goli 1-0. Papa John Raphael Bocco Adebayo akifanya maajabu. Bocco kwenye ubora wake.
Naam, na this time around actually baada ya kuanza kuchezeshwa ile ni na washambuliaji wawili, strikers wawili, unaona kabisa Kagere sawa, unaona kama kasi imepungua hizi kwa muda huu mchache au mechi hizi kadhaa zilizopita, lakini imebenefit sana Simba. Na mbali tu na hapo, pia ameingia kwenye kipindi ambapo timu, mind you, iko kwenye wanasema kipindi cha kureact baada ya kufungwa, ambazo ndio hizi mechi mbili, the way Simba wanavyocheza kwenye kushambulia, almost watu watatu mara nyingi wanaenda.
Bwana amegonga touch hapo
Umeona pale ni hatari. I know the first touch kumfikia Kahata and then movement ya Bocco na Kagere imekuwa very good hata kwenye mechi waliocheza dhidi ya Mtibwa, movement yake umeona hatulii.
ya Mtibwa.
Kahata, Bocco anakaa katikati ya one of the center back akimfanya diagonal run, akivamia space ambayo ana fullback anapotakiwa awepo, afu ametoka. Kwa hiyo anafanya vile, anapata chances, na this time pia ndio hiyo sasa unasema hiyo touch za haraka vile, what it does haimpi muda, umeona inanyanyuliwa, imemtoa fullback, unaona Bocco katikati ya fullback au ni center backs wawili anapata kirahisi, na kule kwa sababu Kagere yupo yule, wanashindwa kubana space vizuri the center backs, na hiyo first one touch passing manake ni haraka.
Ona hiyo pap. Iya.
Defense haiwezi kaje kaiwasema wakarudi kwenye shape kirahisi.
Ndio raha yake. Ni ngumu, lakini ndio hivyo, ukipatia nafasi inakuwa ni ya wazi kiwango kile. Kwa hiyo intensity aliyokuja nayo baada ya kufungwa sasa ina benefit sana, ina benefit Bocco na positioning anazotake. Sasa hivi muoni, kwa sababu sometimes Bocco unamkutaga naye anatoka pembeni karudi, this mechi hizi chache unamuona magoli anamkuta akiwa maeneo katikati.
Yuko huko, yuko huko.
Kwa hiyo kwenda mbele sasa, you'd think kwamba na anachojaribu kukifanya nani the coach wa Simba, the name inataka kunitoka tena, Sven Vandenbroeck.
Sven Vandenbroeck.
At least you'd think Bocco ata benefit zaidi zaidi, hasa pia na inakuwa ni muhimu for Simba kipindi ambacho unamuona Kagere kana kwamba yeye anakuwa amepoa, you need someone abebe mizigo ya kufunga. Na again for Bocco na ndio anavyojibeba na jitihada, na Bocco always you'll never laumu, huwezi hata kama asipofunga Bocco hujai kumlaumu Bocco kwamba Bocco hajitumi. That's sijai kusikia mtu anamlaumu Bocco with that.
Amna.
Kwa hiyo kwa mtu wa namna hiyo akianza kupata rewards au thawabu ya jitihada anazozifanya, unasema ni heri yake sasa.
Ili goli likirudiwa hapo, nataka nikuonyeshe kitu. Wakati wanakwenda kushambulia Simba, Bocco amesha receive ule mpira anageuka. Kuna mtu ngoja ikikaribia, kuna mtu nadhani itakuwa ni Ngalema kule, beki namba 3 wa Lipuli, alihakikisha hamwachii Kagere, akaingia naye mpaka kwenye eneo la hatari. Hizo tachi wale kule wale wakati huo Bocco yuko free.
Naam.
Yaani yule aliamini Bocco anaweza asiwe na madhara, yeye akabidi akomae na Kagere.
Anahama na Kagere aliyopo naye ambao unakaba hatari iliyo karibu na wewe.
Ehe, muona ile? Yes.
That's the problem. Kwa hiyo umeona Kagere ndo hatari iliyopo karibu, kwa hiyo baki naye. Then ulitegemea center back mwingine atadeal na hatari iliyo karibu yake, ambayo yeye hakufanya.
Karibu naye.
Ndio wanasema muda ule ambao ni very hard, unajua. Sisi sometimes tunataka tulaumu mabeki kwamba reference ni zinakuwa ni mbili wanasema.
Yep.
Yaani reference za maamuzi. Reference ya kwanza ujue mpira uko wapi na keep in mind mchezaji wako.
Yep.
Kwa hiyo mpira unavohama ndio wanasema unahama kwa haraka. Mpira umeendaje? Umeendaje? Unafungua macho, mwenzako anaondoka. Na the problem ni kwamba defender anamfuata striker. Kwa hiyo mimi ni mchezaji, kama ni mshambuliaji ndo anaamua nianze kukimbia. Alafu ameanza kukimbia, umfuate. Always utakuwa uko nyuma.
Uko nyuma.
Utakuwa uko nyuma na inampa advantage the defender. Ndio maana sasa inakuwa pia ni umuhimu wanaonaga ile tactical analyst wanaofanyaga preparation kabla ya mechi, kuambia kawaida ya mchezaji huyu anafanyaga hivi ili tuimsaidie beki asichelewe sana kwenye lile gap, kwamba anajua kawaida huwa anafikiria hivi ili uweze kwenda naye sawa.
Sawa. Rashid Seif, Francis Kahata, mfalme mpya wa assist ndani ya Simba, akifikisha assist ya Simba, assist ya 6 msimu huu akilingana na Meddie Kagere.
Ya Kahata kwa michezo ya karibuni amekuwa katika kiwango cha hali ya juu sana. Na ndio maana kukosekana kwake pia kwenye mchezo ambao hakuanza kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania kulileta sintofahamu, na ni mchezaji ambaye amekuwa akileta tofauti, na bahati nzuri Kahata ana kitu cha tofauti na tofauti ya mawinga wengi wa Simba. Aina ya mpira wa Sven Vandenbroeck anataka winga awe na vitu vyote viwili. Cha kwanza awe na pace, alafu vile vile awe na ability ya kukaa na mpira, kwa maana kuwa na vision. Sasa ndicho ambacho kinamnufaisha sana Hassan Dilunga na Francis Kahata.
Hata, yeah.
Kahata hana pace kama Dilunga, lakini Kahata ana vision ya hali ya juu sana.
Mno.
Nakumbuka kuna goli ambalo walifunga Gerson Fraga likakataliwa. Jaribu kuimagine vision ambayo alikuwa anaitazama. Watu mabeki wa JKT Tanzania wanatoka, wanajua that is offside. Yeye anapiga mpira nyuma yao na anamlenga kuna mchezaji ambaye atacheza. Na sio pasi ya mara ya kwanza, ni pasi nyingi sana amezipiga kwa staili hiyo. The same kwenye hii pasi, angalia kwanza anamlazimisha fullback amfuate, fullback anaondoka, anaacha gap kati yake na beki wa kati, na wakati anaondoka anaona kabisa Bocco anakuja.
Touch, fantastic.
First touch was good. Angalia first touch ilikuwa ni nzuri kwa upande wa Kahata. Kwa hiyo ndio maana ya mchezaji kuwa ni mchezaji wa nje, umeletwa, ameleta kitu cha tofauti ambacho kila mtu akimtazama Kahata anasema ana deserve kucheza Simba. Huwezi kusikia mchezaji anasema Kahata ha deserve kucheza Simba au mshabiki au nani, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana ambacho Amekileta ndani ya Simba. Kwa hiyo so far
Ingawa mara kwanza watu walikuwa wanasema
mara mwanzo alikuwa bado hajaingia kwenye system moja kwa moja, lakini now utamzungumza Kahata katika ubora wa hali ya juu sana.
Rashidi, save hiyo ya Aishi Manula kwenye mechi ya Mtibwa, lakini pia kuna save nyingine kwenye mechi ya Lipuli. Aishi Manula, benchi limempa somo.
Actually unaweza kusema yes, limempa somo kwa asilimia kubwa sana. Unajua mchezaji anapokuwa kwenye competition ama ushindani, mchezaji pia ndo anajua njia ya kujituma zaidi. Ukiwa katika eneo ambalo unakaa wewe kama wewe unajua kwamba mimi hapa katika eneo hili sina competition yoyote, sometimes kwa wachezaji wengine anajengea dhana ya kurelax, lakini ukiwa katika eneo ambalo unajua nikiharibu kuna mwenzangu ambaye anaweza kuchukua nafasi yangu, inawaletea sasa walinda mlango ama mchezaji yoyote katika eneo lake ambalo anacheza taswira tofauti. Na ndio maana ukimwacha Aishi Manula, hata Beno alipokuwa anafungwa, Nimeona Beno alipokuwa anafungwa, ukimtazama expression ya sura yake,
Ana mambo hayo.
Sura yake, yeah.
Anachukizwa mno na kufungwa, hata kama timu inaongoza. Yani ni swala ambalo linamchukiza kwa sababu anafahamu nafasi hii kuna mtu nimechukua nafasi yake kwa sababu ya kupigiwa kelele na nimeingia mimi nikaperform. Kwa mimi ninachotakiwa nionyeshe tofauti na kile ambacho huyu aliyotoka, kwa maana kuna uwezekano nikiharibu atarudishwa.
Hana. Kwa hiyo kuna
Na Manula anaelewa kwamba mimi pale nimepewa nafasi tena, nikiharibu Beno atarudi.
Atarudi. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya rotation.
No, lakini no. Hapo bwana. Again, Manula amecheza mechi mbili za mwisho hizi.
Clean sheet.
Aha. Kwa several times ukiangalia the replay Simba anavyopoteza mpira. Hata kwenye ile goli. Umeona tofauti ya wachezaji? Mpira wakipoteza mpira wa Simba, Kahata yule ambaye alikuwa ameenda pembeni, alikuwa mara kwanza anaenda kufukuzia mpira.
Okay.
Alafu angalia wakina Mkude, watu wana press. Attitude imebadilika ya Simba. Kwa hata chances ambazo wanampa mpinzani sio high quality chances, sio chances zenye ubora.
Oh.
You understand, eh?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo pia kazi ya kipa inakuwa rahisi. Kwa hiyo issue utampima Manula kwenye mechi ambayo utakuta kama either chances zimetengenezwa nyingi, press ya Simba
I think mechi ya Mtibwa alitengenezewa nafasi nyingi, alisave nyingi.
I'm just saying kwamba
Kuna moja ya kichwa hapa na hapa alisave ya nani yule
Okay.
yeah.
Kwa hiyo tukubali tu kwamba Manula amebadilika, amejifunza kidogo.
Boban wa Kenya. Amejifunza ya.
Kwa sababu mimi amesema easy. Quick reaction save, Manula always alikuwaga mzuri nadhani.
Yes.
Hizi za hapa kwa hapa njoo, sema kwa ndio sifa yake, alipatia ujiko hapo Manula. Kitu anacho zile za mbali ambazo zinahitaji positioning, usome sijui flight ya mpira, zile ndo amekuwa analaumiwa Manula kana kwamba anakosa umakini.
Ila zile za mapi zilikuwa changamoto.
Kwa hiyo again nadhani tu mpe more time. Sasa hivi Simba wapo kwenye moto, bado ile kufungwa na maneno ya Van Broek kuwakemea kweli kweli yapo masikioni. Just tusubiria kwanza tuone progress itakuwaje.
Haya.
Kwa sasa hivi ana benefit from that, ndio maana umeona hata Simba amekuwa na clean sheets tofauti na mfululizo wa kuconcede magoli.
Mechi nyingine ni Azam FC dhidi ya Coastal Union. Coast bwana Agosto Kaya wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Coast inakuwa ndio timu ya kwanza kuifunga Azam msimu huu nyumbani na ugenini. Rashid Sefu, Coast ya moto kweli kweli.
Of course Coastal wamekuwa katika kiwango cha hali ya juu sana. Na moja kati ya kitu ambacho maybe Juma Mgunda anajivunia ni vijana wake kukaa wakawa wanamsikiliza kwa asilimia kubwa sana, lakini asilimia kubwa sana ya vijana ambao wapo kwenye timu yake, kina Isa Bushehe, kina Shaban Hamis, kina Ayub Lianga, ni wachezaji ambao wamekuwa katika performance ya hali ya juu sana. Na strength ya Coastal Union ni kwenye mipira ya counter attack. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi sana kwenye mipira, mashambulizi ya kushtukiza, na yote kwa sababu wana aina ya wachezaji ambao wana pace, wana aina ya wachezaji ambao wana speed, wakina Isa Bushehe. Angalia reaction ambayo wanafunga kwenye goli hili la kwanza ambalo wanaifunga Azam FC. Ukitazama Azam waliwastadi Coast kwamba ni wachezaji ambao wana pace. Kwa always Shoaba alikuwa anawaambia baki fullback mmoja abaki, kwa sababu Bruce Yakubu hawana pace.
Wazuri kwenye counter attacks.
Sure Boy muda ambao ni backup ya tunasema ya nani nao pace yao sio kubwa. Kwa hiyo aidha akipanda mmoja ambaye ni Bruce kwenda kusupport corner, Wadada baki, akipanda Wadada Bruce baki. Lakini bahati mbaya sana, angalia hii goli ambalo wanafunga la kwanza, Bruce kapanda, Wadada alikuwa yupo katika eneo lake ambalo takiwa awepo. Bahati mbaya akaenda kuutamani mpira, kwamba sogea, nenda kautamani mpira. Anaenda kusogea, anafanya makosa, anateleza kwenye mpira. Coast wana react kwenye mpira ule, wanaanza kushambulia shambulizi ambalo linaenda kuzaa goli, goli ambalo linaweka katika mazingira magumu Azam FC. Kwa hiyo Coast utawasifu, wapo katika rani ya hali ya juu sana, wapo katika fomu ya hali ya juu sana, na wote kwa sababu wana wachezaji vijana ambao wanamsikiliza mwalimu kwa asilimia kubwa sana, wanaelewa kitu gani ambacho mwalimu anahitaji kutoka kwao, na wamekuwa na wanashirikiana na even wachezaji wa ndani wanaoanza, wanaoingia, wote wamekuwa katika ubora wa hali ya juu. Thus imekuwa ni kitu bora sana kwa upande wao.
Haya, hizo ndizo ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo kwa maana ya mechi za ligi kuu. Mechi ni nyingi, lakini muda umekuwa ni changamoto, na Jumanne hii kuna mechi nyingine zinaendelea. Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, bonge moja la mechi hii pale Ushirika Moshi. Coast yuko nyumbani kwao dhidi ya Ruvu Shooting, Simba dhidi ya Kagera Sugar, na siku ya Jumatano itakuwa ni Ndanda dhidi ya Azam FC. Tumefikia tamati ya dakika 90 kwa siku ya leo. Awali tulikuwa naye Almas Kasongo, afisa mtendaji mkuu mpya wa bodi ya ligi, na sasa ikawa na Jesse Mukami pamoja na Rashid Seif bana. Ni washukuru sana, washukuru sana, kushukuru sana bana Rashid Seif.
Kaliwahi jambo lako.
Nikiwa mkubwa nataka niwe mrefu kama wewe. Inawezekana eh?
Inshallah.
Sema inshallah. Bana, tumemaliza. Mimi naitwa Ahmed Ali, hadi Jumatatu ijayo.